Ukiitazama vizuri Vingunguti kuna vitu vingi utaviona. Leo wakati nimekaa pale chini niliona risala ikisomwa hapa, shina namba 10. La kwanza vijana wakisoma risala kwenye uso wenye bashasha, lakini risala ile ambayo wamejawa na furaha, furaha ambayo inaashiria ya kwamba mnaye diwani mchapakazi ambaye anawasikilizeni wakati wote. Lakini uso wakati wanasoma risala ile, uso ungekuwa hauna furaha na tabasamu jema, basi tafasiri yake kungekuwa na kazi kubwa hapo ambayo tulompa kazi ya kwenda kutekeleza ilani, kuna sehemu kidogo amepunguza. Lakini nikupongeze sana mstahiki meya kwa kazi kubwa na nzuri ambayo unaendelea kuifanya. Kata yenu hii ya Vingunguti ina jumla ya mitaa 6. Lakini wakati nakuja huku nimeshuhudia ofisi za serikali ya mtaa 4 ambazo umezijenga wewe ukiwa diwani wa kata hii na ukiwa meya wa halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Kazi uliopewa na Chama cha Mapinduzi ni kuuza duka, na leo duka umelitendea haki. Hongera sana. Sambamba na hilo, tulikuwa na ofisi yetu pale ya mtendaji kata, ilikuwa haina hadhi ya kuwa katika kata hii ya Vingunguti, lakini ukaipiga chini na sasa umetengeneza ofisi mpya, na ukipita pale unaona ofisi yenye hadhi ya kata ya Vingunguti. Hongera sana mstahiki wetu meya kwa kazi kubwa na nzuri unayoifanya. Hii ni ishara ya kwamba wewe na wenye viti wako wa serikali ya mtaa mnafanya kazi nzuri sana ya kushirikiana katika vikao vyenu vya ODC, ndio maana maendeleo yanakuja huku. Lakini hapo zamani mimi nilikuwa nikija sana huku, nimeshuhudia mikopo mingi sana imetolewa kwa vijana, na vijana wengi sana wa Vingunguti wamepata mikopo hiyo, na wengine wamefanya biashara na kufungua miradi mbalimbali, wakiwemo wale ndugu zetu wa bekari pale juu. Yote tunawashuhudia, ni jitihada kubwa ambazo wewe ukiwa mstahiki meya na diwani wa kata hii umeendelea kuyafanya. Lakini wakati nateta na wewe, nilipokuwa tukitoka kule mjini kuja huku, kukawa na nakwambia mstahiki meya, hizi barabara mbona ziko hivyo? Kaniambia ondoa hofu, tarehe 30 mwezi huu inaenda kutangazwa tenda kupitia miradi ya DMDP, na kata ya Vingunguti imepata jumla ya barabara 6 za DMDP. Mnaenda kujengewa kwa kiwango cha lami pamoja na taa za barabarani. Makofi mengi kwa mstahiki meya. Huu mwaka wa uchaguzi, tunapotuma salamu zetu, tafasiri yake ni kwamba tunahitaji mitaa zaidi wao wanapoifikiria. Na kwa dalili nzuri nayoiona hapa ni ishara ya kwamba Chama cha Mapinduzi kitakwenda kushinda mitaa yote 6, ibakie katika chama hiki cha Chama cha Mapinduzi. Na niwaombe ndugu zangu wa Vingunguti, mitaa hii mkaifanye kama zawadi kwa mstahiki meya kwa kazi kubwa na nzuri ambayo ameifanya kwenye kata yenu. Lakini hatuwezi kwenda kwenye kushinda tu. Wenzangu hapo walipita wakawa wanasema tarehe 1 ama serikali itakapotoa utaratibu wa ile kujiandikisha katika daftari la wapiga kura, tujitokeze kwa wingi kujiandikisha ili kusudi tupate haki ya kwenda kuchagua wenye viti wa serikali ya mtaa, na si wenye viti wengine bali wenye viti ambao Chama cha Mapinduzi tutawaleteeni na kuja kuwanadi. Mmetutuma kazi na kazi tumeitekeleza, lakini mstahiki meya anafanya majukumu yake sambamba na kusaidiwa na mbunge wetu wa jimbo hili la Segerea, Mheshimiwa Bonnah Kamoli. Anafanya kazi kubwa sana ya kumsaidia mstahiki meya. Wakati anapokuwa bungeni kule, mstahiki meya anafanya shughuli kwa niaba yake. Kwa mimi niwapongeze viongozi wetu kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wanaendelea kuifanya.